Ni Mikiki Mikiki live tena mubashara kutoka hapa mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi, mahali ambapo inafanyika michezo kadhaa. Miongoni mwayo ni mchezo wa tenisi ya mezani katika harakati ya kukuza na kulea na kugundua talanta ndani ya mtaa huu wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga. Leo hii ndo nikasema Yosha Makori mwanaspoti nije nitagamane na shirika la Vision ambalo kiukweli lina mambo kadhaa hapa, linataka kuhakikisha kwamba linakuza talanta mbali na tenisi ya mezani. Inafanyika pia michezo mingine hapa na pale, ikiwemo mchezo wa jua, mchezo ambao mara nyingi unachezwa na wazee wazee katika mitaa wakati wanapitisha pitisha muda majioni majioni, majira mafungia ng'ombe, angalau kabla ya kurejea nyumbani, wanakuwa wanafuatilia mambo kadhaa ya kushindana hapa na pale, angalau kuona mambo yanakwenda kwendaje asilimia kubwa hapa ndani ya mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga. Na mitaa kama hii ya mabanda ndio mara nyingi wanatokea wachezaji wa michezo mbalimbali, manake talanta huwa ni kemkem ndani ya mitaa kama hii, ikiwemo soka, ikiwemo raga, ikiwemo tenisi ya mezani, ikiwemo jua, ukiwemo mchezo wa sataranji maarufu kama chess ambao pia leo hii utakuwa unafanyika hapa ndani ya himaya ya jiji kuu la Kenya, Nairobi, mitaa ambayo huwa mara nyingi imegubikwa na maisha ya uchochole, mitaa ambayo lakini upande wa talanta huwa ni ukwasi mkubwa kabisa wa vipaji hapa na pale. Nataka haraka upesi niseme na moja kati ya waandalizi wa michezo hii, angalau aliibia siri mawili matatu, kuna kwenda kwendaje angani na leo mnafanya fanya nini? Ukiangalia kamera ndio ile pembeni, jina lako unaitwa nani na mnafanya nini hapa leo?
Kwa majina naitwa Titus Okech. Leo tumekuja kufanya mradi wa kuzungumza na jamii kupitia spoti, ambapo tunatumia spoti kama ile njia ya kujaribu kuleta jamii kwa pamoja, kujadiliana masuala ambayo yanawahusu na mambo ambayo yanawaathiri hapa katika jamii zao, ambao ukiangalia kuna afisa wa polisi, kuna chifu na kuna wale viongozi wao ambao wamekuja kuzungumza na wao na pia kucheza na wao.
Na mmeamua michezo ni mingi tu mbalimbali,
Kwa michezo ambayo tunatumia sasa, tunatumia zile michezo za kiasili ambazo zimesahaulika. Kwa mfano, kuna mchezo wa bao ambao unajulikana kama ajua mabao. Tuna mchezo kama ya draft, kuna tug of war, kuna mchezo zile ambazo zinajulikana zile tambulika kama table tennis, ambazo ni zile mchezo ambazo tunazitumia kwa sasa. Na tunaangalia namna ambayo tunaleta hawa wanajamii wapate kucheza na wale viongozi wao, ili tujaribu kuleta ile uingiliano baina ya wanajamii na viongozi wao, maana kumekuwa na utengano mkubwa kati ya viongozi na wanajamii. So kwa sasa tumewaleta wacheze, ambapo ukiangalia hapa unaona kila mtu amefurahia, kuna chief, kuna polisi, wamefurahia kila mtu, alafu baada ya pale wataketi chini kuzungumza mambo yao.
Na baada ya kuchezwa labda kuna tuzo hapa na pale na mataji ya kupewa washindi.
Ndio tuna wale ambao tutawatuza. Kwa mfano katika mchezo wa table tennis kuna timu mbili hapa, kuna jamii mbili hapa, kuna jamii ya Kariobangi na kuna jamii ya Mukuru. Wana mchezo ile ya ku compete, ambapo yule ambaye atakuwa ameshinda atatuzwa. Kuna vikombe ambavyo tuko navyo na pia kuna hela ambazo tunapatia wale ambao wameshinda katika zile mchezo kama tug of war, michezo kama kina hajua ambazo zile michezo za asili ambazo zimesahaulika, nao pia tutawatuza wale watu pia ambao watakuwa wameshinda.
Na hasa ajenda ni gani? Labda kuna hali ya kukuza na kugundua talanta hapa na pale,
Pasi na kugundua talanta, unajua spoti ni mara nyingi imetumika kama namna ya kufanya entertainment, lakini kwa sisi tumeonelea tutumie spoti kama njia ya kuendeleza jamii, sport for development, kuendeleza jamii. Na namna ambayo tunaendeleza jamii ni kuwaleta kuzungumza na kupata kujadiliana mambo yao, ambapo ndio tumeleta kama ile
kama
tumewaleta wanajamii na tunatumia spoti kama ile kwa kizungu tusema vehicle for development, ambapo tumewajumuisha kwa pamoja waje wacheze. Baada ya hapo kuna mambo mengi ambayo yanahusu jamii hii, kama kuna bomoa bomoa ilifanyika pale chini, waliohusika si watapata kujadiliana na kama jamii tunajua ni kina nani walihusika. Mambo na usalama, kuna OCS hapa, baada ya mchezo amecheza na wanajamii, watapata kukua na ile mazungumzo ya moja kwa moja, na watakuwa waziwazi, wataambiwa maeneo hapa ndio kuna hotspot ya insecurity. Manake tulifanya mradi kama huu before na tumeona changes mingi. Kwa mfano Kuna hotspots ambazo zilikuja zikajadiliwa, polisi walikuwa deployed in one of these hotspots huku katika mitaa hizi. Ndio.
Na anaangalia jua inafanyika hapa kwa ustadi mkubwa kabisa, na ni moja kati ya michezo ya kiasili ya kitambo sana. Nataka niseme na huyu mchezaji ambaye anajipinda kweli kweli hapa. Mwanzo unaitwa nani ndugu yangu?
Patrick.
Patrick, ulijua lini kucheza huu mchezo wa jua?
Kitambo sana, like 2015 hapo. Ndio nilijifunza, nilikuwa mtoto, tulikuwa tunacheza. Tulifunzwa tu na wazee, hizi ni vitu za kitambo bado.
Na bado unapiga hadi leo?
Hadi leo naicheza, ni kitu interesting sana ukijua.
Nini umuhimu wa huu mchezo wa jua?
Inafanya unafikiria sana, ina grow mentality. Unafikiria tu game before icheze venye uta take move mpaka utake ma cover zako vizuri.
Haya, acha niseme na huyu mwingine. Huu unaitwaje huu?
Ni chess.
Hii ni chess. Mbona inikalii kama ile chess inayoijua kama ile ya pembeni? Hii inakakaaje hii kama drafu?
Ni draft.
Hapa kidogo menoa. Ulianza lini kucheza?
Nilianza sasa niko na miaka 4.
Nini umuhimu wake?
Wake na keep busy. Ina keep busy alafu sasa huwezi kwa idle.
Kila laheri.
Asante.
Wacha niende tena pembeni kabisa mahali ambapo wanacheza maafisa wa polisi wanatangamana na raia hapa na pale. Inaonesha dhahiri shahiri kwamba sasa ndio utangamano mzuri wa raia na polisi katika harakati ya kuhakikisha kwamba wanaondoa ile hofu kwamba mapolisi ni watu wa kuhofia, ni watu wa kuogopa ogopwa. Nataka nikwende pembeni kabisa ndo angalau niweze kusema na afisa wa polisi ambaye yuko hapa anacheza mchezo wa drafu. Mwanzo afande, unaitwa nani?
Naitwa Samuel Omondi, nafanya kazi katika police station ya Villa hapa Mukuru kwa Njenga.
Na leo naona mnatangamana na raia kweli kweli.
Ya, ni kweli leo ni siku ya kutangamana na wananchi, tucheze pamoja, wajue kama sisi ni mandugu yao, na hiyo ushirikiano wetu na wao iendelee kudumu.
Na unajua mara nyingi raia wanawaogopa kweli.
Kwa siku ya leo wameona polisi ni watu wa kawaida, ni watu wanaelewana na wananchi na hawana uoga yote kukaa na polisi.
Huu ndio mchezo wako huu.
Yeah, mimi nacheza mchezo mingi, nacheza draft, nacheza table tennis na nacheza volleyball, lakini kwa leo niko hapa kucheza draft na hao wenzi.
Kwa hiyo hapa sasa unataka umbwage raia.
Yeah, lazima ni mtu wangu hapa sahi. Yeah.
Santa, acha niseme na raia mmoja hapa, yuko hapa amepiga kofia yake ya bei kabisa. Mwanzo ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Benson.
Benso, ulianza lini kucheza huu mchezo?
Huu mchezo nimeanza juzi.
Kwa hiyo uko na tajriba ya siku 3. Unaonaje?
Ni kujifunza funza tu.
Na hapo umekaa sako kobako na afande, unahisi vipi?
Nahisi vizuri kabisa.
Hakuna kuogopana tena.
Hakuna kuogopana.
Haya, endeleeni basi. Ndo raia wanacheza na maafisa wa polisi, wanajaribu kuondoa ile hofu kwamba polisi ni watu ambao kiukweli ni kwa kuogopwa ogopwa hapa na pale. Ndo Mikiki kasema leo hii pia itangamane na raia na maafande, inaonesha ndo ukomavu kabisa wa kipindi hiki cha karne ya 21 ngani. Huu ni mchezo wa jua, mara nyingi unachezwa ukitumia mbao yake hapa, iko na matundu ya hapa na pale, alafu iko na vijimipira na kama mawe mawe. Wacha niongee na huyu dada, ni kama anauelewa mzuri kabisa wa mchezo, aniambie alianzaanzaje na hadi leo yuko tisti kabisa, yuko wima. Dadangu, unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Solo.
Dorcas, wewe ulianza lini ajua?
Nimeanza tu kucheza leo, ni kufundishwa hadi nafundishwa kucheza.
Kama uko darasani darasani
Lakini nikaa nishakuwa pro bado.
unaona kama unashikashika, ama utaacha tena baada ya leo utacheza tena?
Sitawacha, nitacheza kwa sababu iko na rules mingi na tunaweza tumia hizo rules kwa life yetu, daily lives, kunini kujifundisha.
Sheria kama gani imekuingia katika maisha ya kawaida?
Sheria ya Mimi kama msichana mdogo kuepuka na crime na kukuwa msichana mtiifu sana kwa community na kulead by example.
Kila la heri.
Sawa.
Nani yule fundi kabisa huu mchezo ndo anieleze unachezwaje? Nani fundi? Ah, fundi huyu. Haya ndo mambo yako eh? Basi njoo ukakae hapo alafu ndo kama ali alikotoka dada. Kama ali ametoka dada. Ndo watuonyeshe ajua watu wanajua juaje, unachezwa kivipi, unahitaji sheria gani na gani. Michezo ya kiasili kabisa, michezo ambayo ni ya miaka ya nyuma, miaka ya kitambo kabisa. Acha nianze na ndugu yangu mwanzo aniambie, tuanzie kwa mbao alafu tukuje kwa mawe mawe. Mzee mzima unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Kweyu.
Hassan, huu mchezo tupeleke kwa hatua baada ya nyingine. Unachezwaje? Mtu anahitaji nini?
Huu mchezo mwanzo unaanza na kupangwa kila shimo mashimo ajua tatu tatu. Sasa kama hapa hivi, hasa hapo uko tayari sasa. Kila mtu amepanga tayari kuanza kucheza. Sasa kwa kucheza ni kupimana akili. Mimi nampima akili, yeye ananipima akili. Nani atakula mingi? Mwenye atakuwa anajua mingi atakuwa mshindi. Sasa hapa mimi napanga zangu, yeye anapanga zake. Yeye anapanga zake. Akishamaliza kupanga kwa mfano, unasema sasa tuanze sasa. Sema
Kila mtu mawe mawe mangapi?
kwa kweli hii ajua ni ndogo kidogo kwa sababu iko na mashimo, iko less na mashimo nne. Upande huu mbili, upande ule mbili.
Ile nzuri kabisa nafaa kuwaje?
Inafaa kuwa na mashimo 8 huku huku 8. Sasa huku ni 6, huku ni 6. Iko less na 2. Unaelewa?
Haya, tuishi kwa hii ya mbili.
Sasa tunasema tutaongea kuhusu hii sasa. Kama kawaida hii sasa kama iko na mashimo huku 6 na times 3 kumaanisha ni 18. Huko pia ni 18. Pamoja inamaanisha tuko na 36. Kitu kama hiyo, si ndivyo? Sasa tukianza kucheza out of 36, mwenye atakuwa na mingi atakuwa mshindi. Mwenye atakuwa na mingi atakuwa mshindi.
Huwa yupo refari,
Referee ni wale wachezaji wenzako au ndio wataamua, au ndio watakuwa wanaangalia, wanamuelezea hapana, hapo umeruka ama hapo umecheza vizuri. Wenzako ndio watasema. Mara nyingi hamna referee.
ni nyinyi wawili.
Ni nyinyi wawili tu. Sasa ile kitu tunachunga nayo tu ni kuhakikisha kwamba kila shimo ameweka ajua moja moja akipita. Usimruhusu aruke.
Kwa hiyo ajua ni hii, ndio ajua. Hii ndio ajua kabisa hii. Ndio maanake unaitwa ajua. Ah, hii ajua ni kama mbegu mbegu zinatolewa wapi?
Kuna mti, huo mti mara nyingi unapatikana magharibi mwa Kenya. Kuna mti inatoa matawi mrefu. Sasa ndani hiyo matawi ndio unapata hizo ajua zimejipanga ndani.
Kwa tuseme asili ya mchezo huu ni kutoka magharibi mwa Kenya.
Magharibi mwa Kenya, kwa Wajaluo, wa Kisii na Waluo hao. Ndio mchezo wao sasa. Yes.
Sasa wewe Hassan, ulianza lini?
Kitambo, kitambo kwa sababu sasa nimerithi mchezo wa wazazi wangu.
Walikuwa wanacheza wenyewe.
Wanacheza. Watangulizi wangu walikuwa wanacheza na nilikuwa nikienda kuona. Walipoondoka mimi nikaendelea pia.
Umeona manufaa yake?
Manufaa yake ni mchezo kama mwingine, uko na kamari ndani. Unaweza amka vizuri, unapata unarudi nyumbani vizuri, umekula pesa. Mara nyingi hauchezwi bure, unachezwa na pesa. Mnaweza sikizana shilingi 100 100, 500 500. Na kuna yule anachezea nje. Wa nje anasema huyu atashinda, anamwekea 1000. Huyu akishinda, huyu anachukua 1000 anaenda. Sasa mara nyingi unasaidia kifedha pia. Unatuokoa, unatuokolea.
Kwa hiyo kama leo unaona kama utatengeza mihela.
Hela sasa huyu sasa leo tutakutana maskani ndio tutashindana naye.
Hebu cheza tuone, cheza tuone.
Haya, sasa nimeanza na tatu. Mimi nimepanga yangu, yeye amepanga yake. Sasa tunaanza sasa.
Ndio mnaanza anza sasa eh? Kwa hiyo mali ya mwisho inaishia unaokota zote.
Inalingana.
Sasa kwa mfano hivi hivi hivi. Sasa nimekula hizi. Juu sasa sina. Umeelewa? Nimebaki na moja upande ule ziko nimekula. Sasa tena hapa si mimi ndio nacheza, naenda kukula hizi kwa sababu hivi nikicheza hivi nimekula hiyo. Tena nakula hiyo.
Na ni mchezo pia kupitisha wakati,
Na kawaida ni mchezo kama mchezo zingine, kama mpira, kama nini hivi.
lakini huwa kuna mashindano yake makubwa kabisa.
Ndio. Inashindana hata mashirika za serikali kama Nairobi Water, in the counties wanacheza. Wanacheza. Unapata saa zingine wanatualika, tunaenda tunawacheza nao, tunapewa marupurupu. Yeah.
Sasa michezo kama hii, Hassan, waziri wa michezo Ababu Namwamba, leo hii ukitangamana naye ukakutana naye, utamwambia ifanyeje hii michezo ya kiasili?
Hii inafaa tujaribu kuweka kama michezo zingine, kwa sababu ndio mchezo ulichezwa na wazazi wetu, mababu zetu. Mchezo hauna mambo mengi ndani, hauna ukora, lakini mara nyingi unacheza na wazee kidogo. Huu unastahili ukuwe ndio tuweke utamaduni wetu ku yes.
Labda siku moja aandae tamasha kubwa la michezo ya kiasili hapa Kenya, wazee waje washindane.
Yeah. Kitu kama hiyo, kitu kama hiyo.
Kila la heri ndugu yangu.
Shukrani hata pia.
Mbona naona midomo inakucheza sana? Unaitwa nani?
Naitwa Momanyi Abraham.
Momanyi, wewe ndio umeanza anza ama ndio unaingia ingia ama ndio umekuwa kuwa?
Mimi ndio master.
Ndio master.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo leo unaona kama utaibuka bingwa.
Kabisa. Mimi ndio kama naibuka bingwa.
Hii michezo iko kule Kisii.
Mingi sana. Yeah.
Kwa hiyo ulianzia nyumbani Kisii.
Hii nilianzia nikiwa shule. Tulikuwa tunachimba mashimo. Tulikuwa tunaenda mahali wazee wanakuwa wanacheza, tunaangalia wanafanya, mnaenda kwa kichaka sasa, mnachimba mashimo, mnaanza mchezo.
Munaiga kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Kuna mashindano umeshiriki hapa na pale?
Kuna mashindano nimeshiriki hapo Kariobangi. Kaenda huko kwetu huko kuna wengine nilikuwa nashiriki huko bado. Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.
Ndio mchezo wa drafu kwa pale pembeni alikokaa Afande, alafu sasa hii ndio ajua yenyewe inapigwa hapa mbele ya umma ikiwa ni mikiki mikiki mubashara, ile kwisha kuiteka na kuivamia anga rasmi kutoka hapa, ikiwa ni shughuli nzito inapepetwa mbele ya umma mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga, mahali ambapo inafanyika michezo kadhaa imeandaliwa na shirika la Vision Changers Kenya. Linahakikisha kwamba hapa katika kugundua na kukuza talanta, pembeni inafanyika tenisi ya mezani. Nitakuwa nakwenda kule kusema na wachezaji wawili watatu, alafu baadaye niseme na wachezaji wa mchezo wa sataranji ambao pia wamejikita hapa angalau kusakasaka tuzo na mishingi ya hapa na pale, angalau wasiende nyumbani wakiwa mkono mtupu. Kwa hiyo wewe lako ni Uganda ulipo na kwenda mapumziko na rejea muda usiokuwa mrefu.
Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Baby.
Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus.
My name is Joe Ageyo. I am a journalist and the editor-in-chief at the Nation Media Group. I'm in charge of the newsroom where we produce news content that comes out of all the platforms that we have here. Internally, we have to work more closely, not just within the structures of a traditional newsroom, but we have to work more closely with people who work on data. We have to work more closely with our marketing teams. We have to work across departments to make sure that we have excellent service, because if we're going to serve our customer, we have to know what they want. We value our customers here at NMG because you are the reason we exist, and therefore this week when we are celebrating our customers and our relationship with them, we just want to wish you a hearty, lovely customer week, and let's keep engaging as we go along.
Introducing the East African Entrepreneurship Conference and Expo, hosted in the heart of the Democratic Republic of Congo from October 31st to November 2nd, 2023. Proudly presented by Nation Media Group. Unleash the potential of East African entrepreneurship as you connect with visionary minds, explore untapped markets, and forge lucrative trade partnerships. Whether you're poised to conquer the vibrant business landscape of the DRC or eager to expand your footprint across East Africa, this event is your gateway to success. For comprehensive details and registration, call Joanne on 0724 661 440 or email jmasika@ke.nationmedia.com.
From the Kingdom of Saudi Arabia.
Kenyan workers represent an important segment in Saudi Arabia.
Understanding Saudi Arabia's labor market.
We today have over 120,000 Kenyan domestic workers. The males are mainly in the private sector.
The opportunities, the regulations, the do's and don'ts.
Maisha Saudi ni sheria.
And what is being done to ensure worker welfare and protection.
We have more than 800 inspectors. We conduct more over a million field visits.
Plus, the role being played by the Kenyan government back home.
We are in the process of negotiating a higher minimum wage for domestic workers coming from Kenya.
Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
NTV inavuka tena misitu na nyika, milima na mabonde. Safari hii ni kaunti nambari 25.
Safari yako kwenda Samburu.
From the wildlife conservancies in the east to the infamous Suguta Valley to the north.
Karibuni NTV Samburu County.
And you get to experience the only international camel derby in the region.
Samburu culture is the best in the world. Come, we celebrate our culture.
Tutatua, kupakua uhondo, mila na tamaduni zake.
Margaret Kimathi,
Ruth Sarmui,
Sydney Chazima, Samburu County Camel Derby Edition na Jarida la Ngamia. This weekend on the 6th, 7th and 8th. Only on NTV.
Pia sisi tuko njaa. Ilibidi niwapatie kila kitu apart from simu.
Na sasa juu uko na dread, si ungewaambia hata wewe umeiba.
Hiyo time
Tukiwa Kangemi kuna time lori ya soda ilianguka. Umaikuwa place lori, umaikuwa place lori imeanguka ya soda. Mnakunywa, unafungua hivi kwa unapata stone. Tulikunywa. Nisaidie hiyo, nisaidie opener. Napata kumbe opener ni pasta peke yako nayo. Pasta mwenyewe hapo.
Ni Mikiki Mikiki sehemu ya pili na ya mwisho kabisa kutoka hapa mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga, mahali ambapo nasherehesha Mikiki Mikiki nikiwa natembea ulimwengu wa michezo kadhaa tu, michezo ikiwemo ya kiasili, ikiwemo mchezo wa jua, alafu hupo mchezo wa saratanji maarufu kama chess, na nyuma yangu unafanyika mchezo wa tenisi ya mezani, mahali ambapo nataka sasa nitangamane na wachezaji wa hii tenisi ya mezani ambayo mara nyingi iko katika mashindano makubwa kabisa, yakiwemo mashindano ya Olimpiki, mashindano ya Jumuiya ya Madola na mashindano makubwa makubwa kama ya bara Afrika na hata ya ulimwengu. Na kumbuka shirikisho la mchezo huu liko chini ya uangalizi mkubwa wa rais ambaye ni Andrew Mdibo. Wanafanya kazi nzito kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba katika kugundua na kukuza talanta katika mitaa Ya hapa jijini Nairobi na mitaa iliyoko nje ya kaunti ya Nairobi. Anahakikisha kwamba anakwenda pia katika kaunti mbalimbali za hapa Kenya, zikiwa zote jumla idadi ni kaunti 47, na hii ndio kaunti ambayo ilipewa orodha namba ya mwisho kabisa. Nataka niseme na mmoja kati ya mashabiki waliofika hapa, angalau aniambie kwa nini yuko hapa na anaangalia huu mchezo wa tenisi. Ni sura niseme saratanji. Mwanzo unaitwa nani mkubwa?
Jina yangu naitwa Sergeant John Kinoti kutoka Mukuru Police Post hapo, second in charge. Hii mchezo imekuja kutazama kwa maana inasaidia vijana sana. Vijana ya mtaa wale wanakaa idle, wanakuja sasa wanacheza, inaweza kuwasaidia na hiyo maneno ya drug imepungua wakati mnaleta mchezo kama hii. Tunashukuru sana hiyo vision kwa kutayarisha kitu kaa hii. Ikiendelea hivi, mtaa inaonekana uhalifu utapungua sana.
Na Sajenti, angalia, huwa mara nyingi kutangamana na raia huwa si kazi rahisi,
Ni kazi ngumu sana kwanza, especially vijana ya mtaa. Najua wengine wanasema they have nothing to lose. Sasa wana commit any crime, hakuna pahali wanapelekwa, wakipelekwa they are given they are lost their life kwa hii maneno ya crime. Sasa hii mchezo inasaidia sana.
na mbora mliamua ni michezo, sio kitu kingine.
Michezo ndio rahisi na ndio inasaidia hii vijana wale wanakaa idle wakijua kama hii mchezo ya tennis, wanaenda wana compete, wanaanza kukutana na wengine, wanapata exposure, wanakutana na watu wengine wale wako na vision mzuri ya maisha na inawasaidia. Naweza kusema general inawasaidia.
Na najaribu kuangalia hapa hawa wananchi wakitangamana na maafande wanafurahi kweli kweli, manake ni kitu ambacho labda hakijatokea
Ni vizuri sana, iko vijana wanashindwa kukuja kwa post. Wakati tunakuja hapa kwa hii mchezo, wengi wana approach, wananiambia walikuwa wanataka kuniongeresha, lakini wanaogopa kuja huko. Wanakuja wananiambia moja mbili, wananiambia ile pari imekuwa committed jana, napata intelligent report kutoka kwa hawa watu.
na sasa inakuwa rahisi sana
Inakuwa rahisi sana kwangu.
na inaondoa wasiwasi na uoga.
Tunashukuru sana kwa vitu kama hizi.
Asante. Nataka pia niseme na hawa wachezaji ambao wanapiga piga hapa. Mwanzo huyu anakaa yuko mahiri kweli. Mwanzo unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Bahati Esbon, lakini hapa mtaani wananiita Easy Cocktail.
Sasa ulianza anzaje hii tenisi ya mezani?
Tulijipata tu manze, interest tu nini kidogo kidogo. So VCK walikuwa wametafuta wasee wanaweza cheza table tennis. So na nikaona ni shughuli pia nimekuwa nikitamani sana kufanya na hatukuwa tunapata opportunity. So like 4 months ago VCK wakatutafuta wakatuambia wanataka kuanzisha hii program hapa mtaani na tukaanza. So hivyo ndio tulijipata tukipiga shughuli.
Unaona utakwenda mbali.
Already niko mbali. Ukiangalia vitu tunafanya hapa kwa meza na vile nilianza ni tofauti sana. So nimepiga tizi kwa miezi kama 4 sasa na nafeel niko poa, na nikiendelea hivyo tuta represent Kenya huko nje.
Ndoto ni gani haswa hapo hapo kwa kuipeperusha bendera ya taifa?
Kwa athletics mingi Kenya mara nyingi tunajulikana kwa mbio, Kipchoge na nani, na mara nyingi table tennis haijakuwa imeangaziwa sana. Iko ndio, lakini haina hiyo, haija expand zaidi. So mi nafikiria pia hapa kwenye vitongoji duni ni muhimu pia kuangazia talanta kama hizi, kwa sababu hii skill inaweza peleka mtu mahali. Unajua vijana wengi wanapotea kwa sababu ya mihadarati, wizi na vitu kama hizo, lakini ukipata tukiwa na shughuli kama hii ina expose mtu. Mimi mpaka sasa niko na passport tayari na ngojea tu shughuli.
Yaani umejiandaa kweli kweli, na hasa katika hii mitaa ya mabanda ndo mara nyingi kunapatikana talanta kubwa kabisa.
Ndio, kwenye vitongoji duni ndio kuna talanta sana, lakini unapata mara nyingi na si kwa ubaya, serikali huwa hawaangazii sana vitongoji duni. Sijui ni kwa nini wanaegemea pande zingine, lakini kama wangekuwa na shift focus waweze kukuja hapa kwenye vijiji waone vile watu wanafanya mambo. Hapa kuna wachezaji wakali sana, hata ukiangalia kwenye mchezo ya mpira for example, kuna wachezaji kadhaa ambao wametoka huku wenye wanachezea AFC Leopards, Gor Mahia na vitu kama hizo. So pia ni muhimu pia kuangazia table tennis na zingine pia kama handball, volleyball na zingine.
waweze pia kuinua hii skill especially kwa mayouth. Yeah.
Hesbon, leo hii ukitangamana na waziri Ababu Namwamba utamwambia nini?
Swala ngumu, lakini unajua tatizo moja na serikali ni protocol, eh? Lakini nikiweza kupata naye face to face ndamwambia kwamba zile challenges ziko hapa mtaani ni mingi sana, na vijana hapa hivi wanajituma kwa sana ili kuweza kujaribu kujiweka juu, yani kujibeba, unaelewa? So mimi naweza mwambia wa invest mostly kwa talent hapa mtaani, kwa table tennis, kwa usanii, kwa michezo zote zile yani. Yeah.
Kila laheri.
Nashukuru.
Huyo ni Hesbon, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya shughuli safi kweli kweli. Wacha waendelee kupiga tenisi ya mezani maarufu kama table tennis. Kwa wale ambao waliona milango ya skuli kimombo mombo watakwambia ni table tennis. Nataka sasa nitangamane na mmoja kati ya wadau wanaotoka katika kaunti ya Nairobi, ikiwa inaongozwa na gavana wa sasa ambaye ni gavana wa tatu katika historia ya ugatuzi ndani ya kaunti ya Nairobi, ikiwa iko chini ya Sakaja. Huyu dada angalau aniambie mawili matatu, mwanzo inafanyika fanyikaje? Dada, naomba uje huku pembeni tuseme mawili matatu kwa heshima ya hii michezo ambayo inafanyika kwa sasa. Mwanzo, jina lako naitwa nani?
Kwa majina anaitwa Ven Mboga. I'm the Sub-County Sports Officer of Embakasi South.
Hii michezo unaionaje na umuhimu wake katika jamii?
Okay, sports has a lot of advantages especially to our youths. When we see this, it is an added advantage for us because what we do mostly is to engage youths so that they don't engage in drugs or other substances. Yes.
Na hasa hili shirika la Vision linafanya kazi nzito katika kutambua na kukuza talanta katika sekta ambayo wewe unaitumikia hapa katika kaunti ya Nairobi.
Yes. Vision Changer is actually with sports, it goes hand in hand because for us, what we do, we want to change the youths to be in the better position, to engage more in sports. If you can see most of the youths that we interact with, they actually say like, since they started engaging in different, because we deal with many sports, table tennis, both indoor and outdoor activities. And as the county, we provide our youth with sports equipment that will help them train and also promote sports.
Asante.
Thank you.
Amekuwa ni mmoja kati ya wadau ambao wanashughulika kweli katika kaunti ya Nairobi. Awali nikikuibia siri kwamba iko chini ya uangalizi mkubwa wa gavana wa awamu ya tatu Sakaja. Aliwahi kuwa Evans Kidero, akaja Mike Mbuvi Sonko, leo hii ni Sakaja. Ndio table tennis hii inafanyika hapa katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, makao bora. Nataka ukipiga piga pia niseme na mmoja kati ya wachezaji ambao wamejikita kwelikweli hapa, wanashindana, wanajua fika kwamba mwisho wa siku watakuwa angalau na labda mataji na labda mihela hapa na pale, wakirejea nyumbani na familia zao pia zinachangamka kweli kweli. Nataka niseme na huyu mchezaji ambaye naona ako na vision kweli kweli. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa George. Natoka hapa Mukuru kwa Njenga. Ndio.
George, wewe uliingia ingiaje katika hii tenisi ya mezani?
Hapa hivi kwenye Mukuru nilikuja siku moja nikaona kwenye Twitter. So I saw somewhere here, nikakuja nikajoin and nimekuwa nacheza hapa hivi kwa muda sasa.
Na leo unaonaje?
Leo imekuwa siku nzuri. Michezo imekuwa nzuri kabisa, tunafurahia.
Unaona kama utatamba kweli kweli?
Ndio, natumaini.
Malengo ni yepi katika hii tenisi?
Kwa lugha ya Kimombo, this is just leisure. Yeah.
Kwa hiyo unajifurahisha kweli kweli.
Ya kujifurahisha tu.
Kila laheri.
Asante.
Endelea pale tuone. Naona pia binti anapiga mambo yake pale, wamebadilishana na mmoja ako ndani ya jezi ya timu ya Tottenham Hotspur, timu ambayo aliwahi kuichezea nahodha, aliwahi kuhudumu kama nahodha wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Victor Mugobe Wanyama, wakati wake akitoa huduma ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur. Wacha niseme na mmoja kati ya vijana ambao pia wanafanya kazi nzito. Mwanzo, jina lako naitwa nani?
Shukran sana kwa majina, naitwa Habib Omar. Mi ni mtetezi wa haki za kibinadamu lakini pia mwakilishi wa vijana Nairobi County, ambapo tunafanya kazi na vijana na kuhakikisha kwamba tunapasa sauti ya vijana na kuhakikisha kwamba sauti ya vijana inasikika na hata vijana wanahusishwa kwa mambo ya uongozi na mambo ambayo na maswala ambayo inahusu jamii na jamii yao kwa jumla. Japokuwa nafanya kazi na shirika inajiita Kariobangi Social Justice Center ambao tunashirikiana na Vision Changers Kenya. So leo hii tuko hapa kama wakazi wa Kariobangi na wakazi wa Mukuru, tumejumuika pamoja katika hizi mchezo ambayo inaleta vijana pamoja na wazee, at least tukuwe na ile intergeneration learning. So tunatumia hizi sports haswa tennis table kuhamasisha vijana na hata kuhakikisha kwamba wameishi maisha tofauti, kwa sababu kwa hizi mitaa tunajua vijana wameingilia mambo za uwizi, mambo za madawa za kulevya, mambo za mimba za mapema. So japokuwa pia community yenyewe bado unajua wakati umeingilia kwa mambo ya uhalifu ama unafanya maovu, ile kule kuweza kujua ya kwamba huu ni mtu ambaye anahitaji mwelekeo na kwamba anafaa kuelekezwa na kuonyeshwa njia na mwelekeo huwa kidogo inapotea. So hiyo ndio sababu sisi tunahusika hapa, tunajumuika pamoja tuweze kuhakikisha kwamba tunaleta vijana pamoja na kuweza kutumia mambo kama haya ya mchezo kuweza kuwaleta pamoja, ndio pia jamii pia iweze kuweza kujua kwamba vijana japokuwa pia wameingilia masuala mbaya mbaya ya kwamba wanataka tu mwelekeo, na ndio unaona pia kuna wazee hapa, kuna mchezo kama hizo ya jua, kuna mchezo kama draft ambayo inaweza chezwa na vijana, inaweza chezwa na wazee. So leo tunajumuika pamoja hapa, japokuwa tu tunaomba county pia itilie maanani mchezo kama haya na pia ikuje mashinani, kwa sababu sasa hizi ndio pia sports ambazo tunaangazia. Kitu kama table tennis ni sport ambayo kwa hakika haijakuwa kwa hizi mtaa zetu, sisi tumezoea football na nini, lakini tukianza hizi pia ndio pia vijana waende at least internationally, tukuwe na professional players ambao wanaweza pia cheza table tennis na mchezo zingine, na kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaishi maisha ambayo iko sawa na mambo yao pia inaangaziwa.
Asante. Nataka niingie hapa mahali ambapo wanapiga drafu. Kwa nimeisha kuongea mambo ya drafu, nikaongea mambo ya jua. Sasa iko shughuli nzito ya sataranji maarufu kama chess, alafu baadaye ni kwenda pembeni kuhitimisha shughuli mahali ambapo wanarukaruka juu chini wakitumia kamba, moja kati ya mazoezi ambayo pia wanahitaji sana. Huu ni mchezo ambao unahitaji umakini wa hali ya juu, mchezo ambao unahitaji ubunifu wa hali ya juu, mchezo ambao wa kupimana kiukweli kimaarifa. Ndio unaona wametulia tu, nafikiria hakuna kitu kinaendelea. Ndo raha. Ndugu yangu, inakaa umeamua potelea pote, unataka kuwa bingwa. Unaitwa nani mwanzo?
Naitwa Austin Ogutu.
Austin, wewe ulianzaje sataranji?
Nilianza kucheza kwa simu tu kwa sababu nilikuwa naona kwa YouTube pale watu wanacheza, nikakuwa na interest kwa sababu nilikuwa nimevutiwa na hiyo mchezo, naona watu wanacheza lakini hawaongei, wanafikiria. Nikajifunza kwa simu polepole, then kwa bahati mzuri kikundi cha Vision Changers Kenya na Coalition of Women Empowerment wakatuleta pamoja na wakatuletea table tennis na chess. So ndo tukakuja pamoja tukaanza hivi kucheza. So sasa hizi ni kama mwaka moja hivi nikicheza cheza.
Na unaonaje umuhimu wake? Kuna mahali umekufaa huu mchezo?
Mchezo huu unahitaji sana umakini na unahitaji kila move ambao unasonga utakuja kulipia. Ukimake move mbaya hauwezi rudi nyuma na mwenzako ana take advantage of your move. So inakusaidia maybe kuwa na decision making skills kwa sababu every move that you make is going to cost you. Yes. So
Unajiona wapi miaka inayokuja miwili mitatu katika hii sataranji?
Saizi venye naona tuna engage kwa michezo na tunapatana na wase wengi, watu ambao wanacheza kaa sisi, naona maybe naweza hata travel niende nje nicheze.
Labda huu ndio mchezo utakupandisha ndege ukikwenda majuu.
Ndio, ndatafuta passport.
Aki walai bilai. Ndugu yangu mwingine hapa naona ulimi na mchezo kweli kweli, unaitwa nani?
Naitwa Victor Ochieng.
Victor, wewe unajiona unaje katika hii sataranji?
Katika mchezo wa chess naweza sema venye rafiki yangu amesema inasaidia ubunifu wa maarifa. Unapata kuwa uko na critical thinking before you make something. Hapa kuna baadhi za vitu, kuna king, kuna queen, kuna rook, like kuna vitu mob. So unafaa uko unalinda your king and hiyo inakufanya usifanye any mistake. So in that ina hadi kwa maisha yako ukicheza chess kwa maisha utapata like unaenda mwenendo yenye inafaa.
Kila laheri.
Asante sana.
Ndo sataranji, ndo drafu, alafu sasa ndo imekuwa pia jua. Inafanyika shughuli nzito kabisa inafanyika hapa ndani ya mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga. Nataka nikwende pembeni pembeni kwa faida ya kuhitimisha hitimisha, manake muda pia unasonga sana, ikiwa kwamba ni mikiki ambayo takriban saa nzima imekuwa ngani kwa faida ya kuangazia michezo mbalimbali, michezo ambayo haswa haijapewa nafasi kubwa kabisa katika ulimwengu wa spoti. Sasa hii ni michezo ambayo niliwahi kuiona kitambo tu kama nakuwa wanarukaruka kamba. Wanaruka kamba kweli kweli. Michezo ambayo ni ya kiasili, kama tunakuwa kule mashinani, ilikuwa mara nyingi unaona tunarukaruka tukishindana, tunapitisha muda, ukirejea nyumbani umechelewa chelewa, umerejea nyumbani uko mchafu mchafu, nafukuzwa fukuzwa hapo na pale. Awali ya yote, kesho kutakuwa na mechi nzito kabisa siku ya Jumamosi, mechi ambayo itakuwa inapigwa ya 94 ya mashemeji. Debi ya mashemeji itakuwa inapigwa ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani Jumamosi hii kuanzia mida ya saa 9. Mechi ambayo kiukweli itakuwa inaibua hisia mbalimbali, mechi ambayo kiukweli huenda inawakutanisha mahasimu wa tangu jadi wakiwa wote ndo mwanzo tu mkoko na alika maua katika msimu wa mwaka 2023 na 24. Debi hiyo ya 94 itakuwa ni moja kati ya mechi ambazo kiukweli zitakuwa zinamwekea vipimo vikubwa kocha mkuu wa Chui ambaye ni Gaza Tom Juma. Aliwahi kuhudumu kama moja kati ya wachezaji wakubwa kabisa katika kandanda ya Kenya, mbali na kuisakatia Chui, na amekuwa hajaandikisha ushindi wowote msimu huu, labda ndio anakwenda kuandika ushindi wake wa kwanza kabisa akikutana na timu ya Gor Mahia ambayo kiukweli pia iko kwenye ubora wake ikiwa chini ya mwalimu mkuu Jonathan McKinstry, anatokea Ireland Kaskazini, akiwa yeye ni mmoja kati ya walimu wakubwa ambao wameipa Gor Mahia taji lao la 20 katika historia ya kandanda ya Kenya msimu uliopita, ingawa hawakwenda katika ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale ya kukosa kuwalipa baadhi ya wachezaji wake waliowahi kutoa huduma kwa wakati mmoja, wakawa wanadaiwa ndio wakawekewa breki, hawakuenda ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, ama msimu ambao ndio unafanyika sasa, wako nje kiukweli. Labda unataka tena ili taji ndio mara nyingine wakwenda katika msimu unaokuja wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Imekuwa ni mikiki mikiki ya ngani kutoka hapa mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Yoshua Makarino nimefanikisha nikikwenda sambamba na mpiga picha Shamasoni yuko pembeni. Huyu ni kocha wa marathon ambaye ni moja kati pia watu ambao wanaojituma kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda angani taratibu kabisa, Wafula Victor mwenyewe. Alafu Francis Mtegi yuko pale Nation Center, shughuli imekwenda sambamba, mwelekezi wangu akiwa ngani na kikosi kizima ndani ya gallery Nairobi Kenya Nation Center. Huyu ni Jackson, asante sana na sepa ngani na kuibia siri kwamba katika maisha wajua kufanikiwa kwako huenda kunachangia kufanikiwa kwa watu wengine. Manake ukifanikiwa unawachochea kwamba kiukweli inawezekana.
Ukifeli pia kunachangia kufeli kwao. Anguko lao linakuwa pia linategemea wewe. Wengi wanakuangalia wanasema kama Joshua Makori amefanikiwa, ametokea katika mitaa kama hii ya mabanda ya Mukuru kwa Njenga, mitaa ya Kibra, na amefanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa kwake pia kunachochea sisi tunafanikiwa. Akianguka yeye tumeanguka, tunaona kwamba haiwezekani. Tuonane tena angani Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.